Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, ni muda mzuri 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 kabisa, muda mzuri kabisa wa sajili, muda mzuri kabisa wa sajili, na mara baada ya pilikapilika za hapa na pale, sasa tunakutana katika masuala kadha wa kadha yanayohusu usajili kunako viwanja mbalimbali vya michezo. Nami nimeona ni vyema muda huu Jumapili ya leo nikaitumia vizuri kuweza kuwajuza machache ambayo yamechomoza viwanjani, hasa kwa upande wa tetesi za usajili ambazo zinaendelea kujiri kwenye vilabu vyetu hivi ambavyo ni vikubwa hasa vinavyoshiriki michuano ya kimataifa, na mara nyingi stori kubwa hasa ni Azam, Simba, Yanga ndio vilabu ambavyo vinakuwa vinahusishwa zaidi na wachezaji, huku pia Singida Black Stars wakitajwa, lakini wao mara nyingi huwa wanasajili kweli kweli, wakisema wanaenda sokoni kuchukua mchezaji, yes, au unaweza tu ukashangaa umeshtukizia Singida Black Stars wameshusha chuma, unakuja kujiuliza maswali, imekuwaje, jamaa wamefanyaje na mambo kama hayo. Karibu sana viwanjani, na moja ya stori kubwa kwa sasa ambayo natamani sana ni share na wewe ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka muda huu hakijaeleweka kwa upande wa Musa Pinpin Camara ambaye ndio msimu wake wa kwanza na msimu unaelekea ukingoni, na taarifa ambazo ni nyeti ambazo mimi nilipenyezewa ni kwamba Musa Pinpin Camara alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana Simba alikuwa anamtazama kama unakumbuka, ilikuwa ni mara baada ya Ayoub Lakred kupata majeraha, kupata jeraha kama unakumbuka, mara baada ya kutoka kwao huko kwao Arabuni wakiwa ameelekea kwenye pre-season ya Simba ambayo ilikuwa inafanyika pale Ismailia nchini Misri. Sasa Musa bin nani huyu Ayoub Lakred alikuja akiwa ameongezeka sana uzito na amefika kwenye kikosi cha Simba katika mazoezi hapa na pale, akapata majeraha ambayo alimweka nje, na kipindi hicho Aishi Salum Manula pia akiwa na majeraha, wakati huo pia Simba wakiwa bado hawamtumii sana Aishi Salum Manula. Sasa wakaona haraka haraka watampata nani ili kuweza kurithi mikoba ya Ayoub Lakred, basi wakampata Musa Pinpin Camara moja kwa moja, akafanikiwa kumpata nyota huyo kutokea Horoya ya Guinea. Alicheza huko kipindi hicho na unafahamu ni kutokea pia timu ya taifa ya Guinea pale. Simba bwana, kwa haraka haraka wakafanikiwa akampata Musa Pinpin Camara ambaye amefika ndani ya Simba na akawasaidia, amewasaidia kweli kweli mpaka sasa akiwa na clean sheet zake 17 kwenye msimamo, akiwa na saves nyingi kweli kweli, huku pia akiwa amewazidi magolikipa wengi sana kwa upande wa kufanya saves akiwa katika lango. Sasa ndani ya muda mfupi sana chuma kiliingia kwenye kikosi na kikafanya maajabu, lakini Simba walimpa mkataba mfupi wa mwezi mmoja kwa sababu walikuwa wanamtazama, hawakutegemea kwamba Musa Pinpin Camara kama angeingia kwenye kikosi na kuja kufanya wonders kama ambavyo alifanya kwa sasa. Lakini katika mkataba wake kulikuwepo na kipengele cha kumuongezea mkataba wa miaka mingine miwili endapo kama ataonyesha ubora wake, ataprove hilo na mambo kama hayo. Sasa taarifa ambazo meza Friji Bovu imenifikia, kama kawaida yangu mimi mzee wa kupenyezewa. Kwa hiyo Simba bana, mara baada ya kumpata Pinpin Camara akawasaidia of course kwa msimu huu, ingawa bado msimu haujakamilika kumalizika, kumesaliwa na michezo mitatu na bado kuna dabi ya tarehe 25, dabi ya Kariakoo ambayo imekuwa na songo mbingo kweli kweli. Sasa taarifa ambazo mimi Friji Bovu nimepenyezewa ni kwamba kuna mvutano sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuhakikisha wengine wanasema Musa Pinpin Camara abaki, wengine wanasema Musa Pinpin Camara aondoke au apate nafasi na changamoto nyingine sehemu nyingine. Sasa kumekuwa na mvutano wa Camara aende, Camara abaki. Baadhi ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba hawana imani na Musa Camara, kwa maana hawamuhitaji Musa Pinpin Camara kwa sasa. Wengi wao wakisema wanamtaka, wengine wanasema hawamtaki, kutokana na aina ya matukio kadhaa ya matokeo ambayo amekuwa yakitokea, pengine mengi magoli ambayo amekuwa akichangia akisababisha, na namna ambavyo wamekuwa wakimtazama hasa kwa upande wa aina yake ya uchezaji. Wengi bado hawampi imani kwamba ni goalkeeper ambaye pengine anaweza akasikiliza kile ambacho anaelekezwa, ni goalkeeper ambaye pengine wanaweza akazungumza naye lugha moja. Kwa hiyo kuna mgawanyiko, wengine wanasema abaki, wengine wanasema aende, lakini anapata ofa nyingi sana Musa Pinpin Camara mpaka sasa. Sasa tuachane na Musa Camara, Simba wana uwezo wa kumbakisha kwa sababu paka mchezaji anaenda kumaliza mkataba, hawajafanya naye mazungumzo wa kumwongezea mkataba wa miaka miwili au mkataba wa mwaka mmoja. Ina maana kwamba pengine hawana uhitaji wa mchezaji huyo. Lakini unakuja kuangalia namna ambavyo kinachofanyika kwa sasa. Taarifa nilizopenyezewa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi wanatazama na wanatazamia kumpata goalkeeper kutokea Al Hilal Omdurman, na wamekwisha anza mazungumzo tayari. Mazungumzo ya awali wamekwisha yafanya na goalkeeper Issa Fofana. Issa Fofana huyu ni raia wa Ivory Coast ambaye pia amecheza timu ya taifa ya vijana Ivory Coast chini ya umri wa miaka 23, lakini pia mwaka 2023 katika michuano ile ya Africa Cup of Nations kwa maana AFCON ambayo ilifanyika pale pale Ivory Coast, Issa Fofana alikuwepo pia kwenye kikosi kama uliona, kama ulifuatilia pia ile michuano. Issa Fofana ni goalkeeper kijana mwenye talent, kijana mdogo, umri wake miaka 21, ana talent kubwa sana, anadaka katika kikosi cha timu ya Al Hilal Omdurman na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye kikosi hicho na amekuwa akitumika sana kwenye kikosi cha timu ya Al Hilal Omdurman kama ulikuwa ukifuatilia na umeona namna ambavyo amekuwa na ubora mkubwa sana. Sasa Simba Sports Club wao moja kwa moja wameenda kufanya mazungumzo na wakala wa mchezaji huyo na tayari mazungumzo yamefikia pazuri, wanaendelea kunegotiate ili waweze kumpata huyo mchezaji Issa Fofana, nyota huyu kutokea Ivory Coast ambaye mpaka sasa nazungumza na penyezewa taarifa kwa maana kwamba mazungumzo yanaendelea, lakini hakuna makubaliano ambayo yamefanyika mpaka sasa, ingawa viongozi wengi wa Simba wao wana opt kumpata Issa Fofana kuliko kuendelea kubaki na mwamba kabisa wa kuitwa Musa Pinpin Camara. Kwa nini Simba wanaenda kumchukua Issa Fofana? Kwa nini Simba wana target kumpata Issa Fofana? Kwa sababu kwanza nyota huyu anamaliza mkataba wake una expire Juni 30, Juni 30, kwa maana ni kesho kutwa tu hapa mkataba wake unaenda kumalizika na kikosi cha timu ya Al Hilal Omdurman. Sasa Simba anaona ni rahisi kumpata mchezaji huyu free, kwa maana sasa hivi ni free agent. Simba anaona kumpata free kwa ubora wake alionao anaweza akawasaidia kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tayari ameshapata hiyo experience na tayari ana hiyo exposure, ameshashiriki michuano hiyo, amefika hatua ya robo finali msimu huu akiwa na Al Hilal Omdurman. Na kitu ambacho Simba anakitarget zaidi, wanaangalia pia uwezo wake wa uwanjani na userious wake, namna ambavyo anakuwa anacheza. Kwanza ni goalkeeper ambaye ana vitu vyote vya kuitwa goalkeeper wa kisasa, modern goalkeepers, magolkipa ambao wengi wanakuwa na uwezo mkubwa hasa wa kutumia miguu yao ipasavyo, wanatumia miguu yao effective, kwa maana anapiga pasi. Issa Fofana anaweza akapiga pasi ndefu, long pass ambazo mara nyingi zimekuwa za usahihi. Wao wataalamu wanasema accurate passes, lakini pia ni mzuri sana kuanzisha build up chini, kwa maana miguu yake iko vizuri, kwa maana ya footwork, akiwa anapiga pasi namna ambavyo magolikipa wengi wa kisasa wanafanya hivyo. Lakini pia ni sweeper, goalkeeper sweeper ambaye anapenda sana kucheza mipira akirudishiwa, miguu yake iko vizuri sana. Lakini faida alionayo, utofauti wa Issa Fofana, goalkeeper ambaye Simba wanamtazama kwa sasa, na Musa Pinpin Camara ni kitu kimoja. Musa Kamara ni goalkeeper mzuri sana, na footwork nzuri, ni sweeper, anapenda sana kuanzia build up chini, kwa maana anapenda sana kupiga pasi na mambo kama hayo. Lakini shida ya Musa Pinpin Camara, mara nyingi pasi zake sawa, akipiga long pass huwa hazifiki, lakini zile za papo kwa papo mara nyingi zote zimekuwa zina faida na zimekuwa na mtaji hasa kwenda kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ukitaka kuona utofauti na changamoto ya Musa Pinpin Camara ni ile kupiga pasi ndefu ambazo pasi kama mita 25 kwenda mbele au mita 30 au mita 28 mara nyingi imekuwa ni changamoto sana kwake, kwa maana amekuwa akipiga pasi alafu maadui wamekuwa wakichukua mipira. Kwa maana hata kama akipiga pasi kama maadui hawatafika kwenda kuchukua mpira, kwa maana opponent, mara nyingi imekuwa na changamoto kwa yule ambaye anampigia pasi, kwa maana Musa Kamara, ile pasi anayoipiga kabla hajafika kwa mchezaji wake tayari opponent amekwisha msoma na anaenda kusekiwa, kwa maana anaenda kuokoa na mwisho wa siku inaenda kumletea hatari. Na nikukumbusheni tu, Musa Kamara ni goalkeeper mzuri sana ambaye watu wengi wa Simba wakiona video hii wanaweza wakachukia kwamba inakuwaje wanakimbia kumchukua Issa Fofana ambaye bado hajapata experience na ligi yetu na nini. Musa Kamara ndani ya muda mfupi amekuja akaadopt ligi yetu na ameonyesha ubora mkubwa sana, na huenda akaenda kuwa goalkeeper bora msimu huu. Na kwa nini Simba hawaplan? Kwa nini wengi hawafurahishwi na uwezo wake na hawaplani kumuongezea mkataba? Kwa nini kuna msuguano huku wanasema Kamara abaki, huku wanasema Kamara aende? Ni matukio ya hivi karibuni, magoli mengi katika magoli ambayo Simba amesababisha msimu huu amefungwa na pengine kutolewa kwenye reli hata hii ya ubingwa ambao wanautaka kwa sasa. Musa Kamara amehusika pia kwa asilimia kubwa, ingawa amefanya kazi yake vizuri, lakini katika goli 11 Kahusika almost karibia goli 8 ambazo yeye binafsi amechangia, sio 8, zimefika karibia 9 hadi sasa, karibia goli 9 hadi 10. Amehusika namna ambavyo anapiga pasi zake hazifiki. Kama unakumbuka mechi ile ya Yanga ilianzia pale, mpira umepigwa unaenda kutoka nje, akafanya sifa kwenda kuokoa, akarudisha ndani, ingawa ile watu wengi wamlaumu kwa sababu ilikuwa ndo mechi zake za mwanzo kabisa. Lakini baadaye mechi ya Coastal Union magoli yote mawili yanasawazishwa, alikuwa anasogea kabisa, anajiamini, anaenda kuwa kama beki wa kati. Magoli mawili yote ya Coastal Union yakaleta shida tafrani, kwa sababu mpaka sasa hivi ile sare ya Coastal Union pia imeongezeka kwenye idadi ya kuifanya Simba kwenda kupata ubingwa kwa mbinde msimu huu, hata kama ataupata pengine amwage jasho sana, ashinde mechi zake zote tatu. Lakini mechi yake dhidi ya Azam FC, unakumbuka ilikuwa ni mechi pia ya maamuzi, alipaswa kufanya maamuzi ya maana ya busara sana, lakini akaruhusu, akafungwa kilaini kabisa, afanya makosa. Lakini pia mechi nyingine ilikuwa ni mechi ile dhidi ya Fountain Gate, anampiga pasi, anashindwa kusoma mchezo, hii pasi yake anapiga wapi, lakini Ladack Chasambi anarudisha mpira nyuma. Musa Kamara hayuko katika eneo lake, alishapanda juu. Kwa hiyo utaona makosa ni mengi sana, na ni pengine ni kujiamini sana, lakini pia na kulewa sifa ndio kitu ambacho kimemkosi, ingawa kwenye michuano ya kimataifa amekuwa na makosa machache, lakini amekuja kuonyesha udhaifu wake dakika za mwisho mwisho, kama unakumbuka, kwa maana kuanzia hatua ya robo finali, nusu finali na finali yenyewe, huko ndo amekuwa akionyesha mapungufu yake, kwa maana mechi dhidi ya Al Masry tunakumbuka jinsi ilivyokuwa, namna ambavyo alipigwa mpira akashindwa kudive kwenda kuokoa ule mpira, goli la kwanza, lakini goli la pili pia hivyo vivyo, inapigwa goli katika eneo lake anashindwa kupunch ule mpira, magoli yote mawili. Lakini wakumbuka mechi ile ya RS Berkane, yeye pia alihusika kupiga pasi, long pass ambayo alikuwa hajaangalia kama tayari Yusuf Kagoma amemfanyia marking na anapiga pasi ndefu. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakizungumza hapo mwanzo, kwa watu wanaojua mpira wanaweza kaelewa. Alipiga long pass ambayo tayari Yusuf Kagoma alishafanyiwa tight marking kabla mpira hujamkuta Kagoma, watu wakachukua wakafanya counter attack na mwisho wa siku ikazalishwa goli. Kwa hiyo hata goli la pili lilofungwa kama unakumbuka na Osam Lamlawi, unakumbuka ilivyokuwa inapigwa pale pale pembeni yake, mpira unakaa kambani. Kwa hiyo vimakosa makosa madogo madogo yameigharimu Simba, lakini watu hawezi kusema kwa sababu Simba alikuwa anajenga timu, lakini pia kwa sababu pia Simba alikuwa anafanya vizuri msimu huu. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri sana of course, lakini small details, vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinamcost, lakini mwisho wa siku inawezekana pia yeye kuvirekebisha pia kwake ilikuwa changamoto. Sasa mimi naamini goalkeeper mzuri ni yule ambaye anaweza akapewa maelekezo leo alafu kesho akafanyia kazi akaepukana na makosa ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo makosa yake ni mengi, amekuwa akijirudia rudia, kama yale ya Che Fondoh Malone ambaye anapiga pasi nyingi za nyuma. Sasa utofauti wake na Issa Fofana ni wajuze tena hapa muweze kuelewa. Sio kwamba anampigia chapuo, mimi sipati hata 100 na huyu Fofana wala hatuwasiliani naye, lakini mimi napata taarifa nyingi kutoka kwa mawakala wa wachezaji. Huyu Fofana kama umetazama vizuri, angalia tu hata mechi za dhidi ya Yanga, dhidi ya Mazembe, dhidi ya MC Alger, uliona huyu bana faida yake alionayo. Kwanza apigi pasi ovyo. Ni mzuri sana, anajua kudetect hatari, anajua kunusa hatari kwamba nikipiga hii pasi itamfikia mlengwa. Nikipiga hii pasi, je, itapiga katika mazingira sahihi? Napiga pasi ndefu of course, mita 30, mita 35, mita 28, lakini je, huyu unayempigia pasi yuko katika mazingira gani? Yuko active muda huu, yuko aggressive, anafanya hivyo. So ni modern goalkeeper, goalkeeper wa kisasa ambaye ana uwezo wa kucheza timu kubwa, timu yoyote ambaye inahitaji magolikipa sweeper, magolikipa ambao wana uwezo wa kufanya build up chini, kwa maana wakiwa na footwork nzuri pia kuanzisha mashambulizi. Lakini pia faida nyingine alionayo ni punch. Ana uwezo wa kupunch zile papo kwa papo 1v1 situation, kwa maana 1 versus 1 situation ile, yeye na goalkeeper na adui. Ana uwezo katika mita 5, mita 6, mita 8, mita 12, ana uwezo wa kupunch hizo. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri, hata kama atafungwa, lakini atafungwa kwenye tight angles, angle ambazo ni ngumu sana kwake. So Simba wana jicho zuri sana kama wataweza kumpata Issa Fofana. Na ukiniambia Simba kati ya Issa Fofana na Musa Pinpin Camara, unatamani nani awe goalkeeper msimu ujao wa Simba? Mimi nitaenda na Issa Fofana of course. Najua wengi wanaweza wasinielewe kwa sababu tayari Pinpin ameshaingia na kwenye mioyo yao, lakini mimi naangalia userious. Ni mchezaji ambaye amepita kwenye academy, amepitia misingi yote zile basics zote za goalkeeper, lakini kingine Amepata malezi makubwa, amekuwa akiitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast, hata kama achezi kwenye timu ya wakubwa, lakini ile tu kuitwa na kujumuishwa hata ukiwa goalkeeper namba 2 au namba 3 imemuongezea hiyo exposure na experience, na mara nyingi tumeona amefanya vizuri pia kwenye timu ya taifa, sio? Lakini angalia akiwa Al Hilal Omdurman, mechi ambazo zote amedaka, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Ni akifungwa basi ni makosa ni makosa yote, ni makosa kupitia wachezaji wote ambao wamehusika, aidha katika safu ya kiungo, lakini pia safu ya ulinzi ya Al Hilal Omdurman. Lakini ni one of the best goalkeeper kwa sababu ukiangalia pia ni mrefu, kwa maana height yake pia inambeba, kwa maana mipira ya juu. Ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kwenda hewani na kuokoa michomo. Lakini pia ni goalkeeper yule ambaye ana uwezo wa kudaka mipira ya chini, na ni goalkeeper pia kuanzisha mashambulizi, akipiga pasi na miguu yake iko vizuri sana, anapiga pasi zinafika kwa walengwa, hapigi pasi ovyo. Ni goalkeeper ambaye yuko tu serious serious zaidi, lakini pia anaelezeka, ukimueleza au ukimwelekeza anakuelewa. Sasa Pinpin Camara ameelewa sifa, ukimwelekeza anakasirika, na hicho ndicho ambacho kimemkosi, na inawezekana pengine ni goalkeeper mzuri sana Musa Pinpin Camara, ambaye kama angekuwa anasikiliza maelekezo ambayo anapewa aidha labda na benchi lake la ufundi na makocha, leo angekuwa mzuri zaidi, angekuwa mtamu zaidi ya pale ambavyo yupo. Lakini unaona amekuwa akirudia yale makosa, ina maana kwamba chuma kile hakielezeki. Yaani unaweza ukamuelekeza lakini asikuelewe au aone kama akupuuzie, kwa maana anaigo kwamba huyu sasa anaweza akaniambia kitu gani, mimi tayari nishajizolea fan base na mambo kama hayo. Sio goalkeeper mbaya, lakini kuna vitu small details ambazo anazidiwa na Issa Fofana. So to me, kama Simba wataenda kwa serious watampata Issa Fofana na anaweza akaenda akawasaidia sana kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, kwa sababu Simba wana target kupata wachezaji wakubwa ambao wataendana na kasi ya kocha Fadlu Davids, na ndio maana unaona umri pia, umri wake ni miaka 21, ukiangalia ana muda mrefu sana wa kucheza. Kwa hiyo kwa kile ambacho alifanya Al Hilal Omdurman akienda pale Simba na akaongezewa wachezaji machachari, wachezaji vijana wenye damu changa, wenye uwezo mkubwa, naona Simba mpya, Simba ambaye inaenda kuwa tishio zaidi. Imagine una Issa Fofana alafu juu pale unampata Musa Balakonte katika eneo la kiungo akacheza na Yusuf Kagoma. Unafikiria inaweza ikawa ni kombo ya namna gani? Wakati huo Fabrice Luamba Ngoma yeye anaweza akacheza, lakini akapata muda pia kupumzika kutokana na age, kwa sababu nimeambiwa pia Simba huenda wakamuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia imagine pembeni kule unafanikiwa kumpata Jean Claude Giramugisha, unaona bana. Alafu kule sasa upande mwingine unaye tayari Elie Mpanzu Kibisawala, alafu juu yao forward wao unampata labda Mabululu, unampa mkataba wa mwaka mmoja au miaka miwili tu, kwa sababu age yake pia ni miaka 32. Lakini uwezo alionao ni mkubwa sana. Unampata yeye chuma hicho, au unampata Ekwa Celestin Ekwa yule ambaye yuko pale Ivory Coast kwa sasa, alafu unamtua pale mbele, alafu Mukwala anasikilizia nje, Mutale anasubiria nje, wakati una Faisal Salum Feitoto na Jean Charles Ahoua. Ni Simba fulani ambayo inaweza ikacheza na klabu yoyote na ikakupatia matokeo. So to me naamini ni mpango mzuri kama Simba endapo kweli watakuwa wako serious kumpata ubaba mdogo Issa Fofana itawalipa. Na kwa nini wachezaji wengi wa Al Hilal Omdurman wanaonekana kwamba Simba wanawanyatia kwa sasa? Ni kwa sababu hata kocha pia Florence Ibenge ambaye yeye anamaliza mkataba wake pale tayari anawindwa na Azam FC na leo alikuwepo hapa mjini, na ndio maana hizi habari zinavuja sana kwa sasa. Mawakala wa wachezaji ambao wanacheza Al Hilal Omdurman wengi wako Dar es Salaam, ambao wamekuwa wakitushika mikono na wakituhusisha, wakitupa taarifa nyingi sana. Lakini pia mwingine ndio huyo Jean Claude Giramugisha ambaye naambiwa Simba wako naye close kweli kweli katika mazungumzo. So imagine kwa nini wachezaji wengi wanataka kuondoka kwenye kikosi cha timu ya Al Hilal Omdurman? Kwa nini wakishawishiwa sasa hivi wanakubali kuondoka? Ukiwa na mpunga wa kutosha unawavuta. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kocha mkubwa kama Florence Ibenge anaondoka, lakini kingine ni wachezaji kutokupata ile hype ya mashabiki, mashabiki wa kweli wanapata mashabiki wengine wageni kabisa, sababu imagine ligi ya Sudan ina changamoto kutokana na hali ya usalama kutokuwa mzuri. Kwa hiyo wanacheza kule Mauritania. Sasa Mauritania pale hawapati ile support ya mashabiki kwa asilimia kubwa, ingawa wachezaji wanalipwa high, wanalipwa sana, mishahara mikubwa, bonus za kutosha, lakini hawapati ile ladha, hawapati ile taste ya mashabiki wao. Lakini kingine hawapati ligi ya ushindani kwa sababu Mauritania ligi yao sio ya ushindani. Imagine Kwa hiyo wachezaji pia hata kuonekana kwao wanaonekana kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wanapokuja kwenye ligi ya Tanzania ambapo almost mechi zote zinaonyeshwa kwenye TV, yani mechi zote za ligi kuu zinaonyeshwa kwenye TV, hadi ligi daraja la kwanza zinaonyeshwa. Kwa hiyo wachezaji wanajua kwamba wanapocheza hapa Tanzania, hasa kwenye vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, hasa Simba kwa sababu wanafika mara kwa mara kimataifa na wanafika level kubwa, robo finali, nusu finali hadi finali. Wachezaji wanajua ni platform ya wao kujiuza zaidi. Kwa hiyo na ndio maana naambiwa Jean Girimugisha yeye anamwambia wakala wake, mimi Simba akifika eBay yeye yuko tayari kwenda kucheza. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wachezaji wengi wanatamani kwa sababu ya hiyo factors ambazo nimekupa. Endelea kusubscribe hapo, gusa alama ya kengele, sajili ndio kwanza zinaanza kumiminika. Niko nawe sako kwa bako kuweza kuendelea kukupa habari. Hebu leo subscribe hapo, alafu gusa alama ya kengele. Kama bado hujasubscribe, unapitwa na vitu vizuri hapa kwa mzee wa Friji Bovu, mzee ambaye anakupa vitu vya Cuba, vitu ambavyo vimejificha.